Eh, amechukua dawa.
Alikuwa hataki kunywa dawa yule.
Eh, kaondoka sasa hivi hapa, labda muwai.
Shangazi, vipi?
Twende baba ndani ukapumzike. Na leo usije ukasubutu kutoka humu ndani.
Hata mimi pale nyumbani yule mtoto naokaa naye simuelewi kabisa, na yule mtoto atakuwa mchawi, kwa sababu jana tu nimemkuta na hela. Zile hela nikachukua nikaondoka nazo, lakini ninavyofika tu mbele zile hela zikayauka zote, hata sijui zimeelekea wapi. Hilo swali linaniumiza sana.
Nisikilize Bob, siku zote nakwambia wewe una uchawi wa kitoto, tena una uchawi ule wa kizamani. Sasa wewe pesa zinapoteaje? Yaani huyo mtoto anakuletea pesa hapo pesa zinayayuka. Sasa hicho si kitu kidogo tu, unazichukua unazifungia katika kitambaa cheusi na kisizi. Sijui tumeelewana?
Basi sawa, mimi nilikuwa naelekea huku barabarani.
Eh, sawa, naweza kwenda.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru wanadamu.
Safina, rudi ndani.
Mbona unaogopa?
Mfungo wako sasa.
Hapana, hata kama ni adhabu, nitakutafutia adhabu nzuri kwa ajili yako. By the way, so main point. Jana nilikuacha ndani. Kwa bahati mbaya sisi tulitoka, lakini sio kutoka tu, tulivyotoka tulifunga mlango kwa nje. Uliwezaje kutoka ndani?
Sijui. Maana nilipofungua mlango ukafunguka na sikuona mtu yoyote pale nje, nikadhani wewe umekuja kunifungulia.
Hapana, mimi sikuweza kufanikiwa kurudi kwa wakati, na hata hivyo pia kule nilikoenda mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini cha ajabu nimerudi nimekuta tayari umeshaondoka na mlango umefungwa. Lakini nilishangaa katika hilo, lakini sio mbaya. Kuna kitu nataka nikwambie. Unajua pale ambapo nilikuwa naishi ni sehemu ambayo mimi nilikosa sana uhuru. Unafahamu mimi ni mwalimu, nahitaji kupata sehemu nzuri kwa ajili ya kuandaa mitihani ya wanafunzi, lakini kwa bahati mbaya ile sehemu haikuwa rafiki kwangu, hivyo nimeamua kutafuta sehemu nyingine, na hivi ninavyozungumza na wewe kuna yule kijana wangu ambaye yuko nyumbani pale akisaidiana na mdogo wangu anahamisha vitu kunipelekea katika nyumba mpya. Naamini utaenjoy sana kule.
Sana, maana pale nilikuwa nakosa confidence kabisa.
Eti eh? Basi usijali.
Ndio maana nakupenda.
Priska, mbona mpaka muda huu hujaenda nyumbani?
Madam, mimi ndiye niliyemruhusu huyu binti asiondoke, ni kwa sababu nina maagizo ya kuwapelekea wazazi wake, lakini pia unafahamu hajalipa school fees. Priska, naomba uende nyumbani, lakini usisahau maagizo niliyokupatia.
Sasa.
Okay.
Sasa mbona niacha?
Sorry, ni sawa.
Bibi Kieleni, hatukukutuma kwenda kuwasaidia wanadamu wala kiumbe yeyote yule. Jukumu lako ni kwenda kuitafuta nyota njema. Tulitegemea mpaka sasa uwe umeshaipata. Tunakutuma tena, kaitafute nyota hiyo itakayokuja kuangaza siku za usoni, na hiyo ndiyo nyota njema.
Good morning, sir.
Sahili Kasim Kinyogoli.
Absent.
Nisikilize kwanza. Huyu mtoto anajifanya mjanja, huku hayupo.
Huyo mtu ndo anapita sasa hivi.
Sasa nahitaji tuandae mtego, akiingia kwenye 18 asichomoke.
Sawa.
Nitakuja hapo baadaye, tukutane pale kwenye njia panda. Kuna kitu nataka nikukabidhi.
Sawa, nakuja.
Sawa.
Madoris, Madoris.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, mama ametoka.
Aya, sawa. Nimemkuta Kisusu.
Kisusu. Abe, njoo.
Sijui vitakutosha.
Asante.
Sawa, nikombe tu kitu kimoja, sawa mama? Ninachokuomba, naomba mwanangu usome. Umesikia mwanangu? Ehe, soma kwa bidii ili ufaulu, maisha yako baadaye yawe mazuri, sawa? Aya basi mama akija mama mimi yani nilikuja mara moja.
Haya.
Aya, poa.
Asante.
Aya, kwa elimu.
Shoga yangu umepata viatu. Yaani hapa kesho kama nakuona. Saa 12 ushaamka. Yaani kesho. Yaani hapa kabla tujalala usiku nikumbushe nikupigie kiwi. Nasikia? Sawa. Usisahau. Yaani hapa duniani kuna watu wana roho nzuri. Haya.
Mama. Abu. Marahaba. Mmependeza dada na kaka.
Tunakuaga twende shule.
Aha. Basi sawa, nikutakie kila la heri.
Alafu leo zamani kubeba daftari. Sasa kiasi unabeba mimi beba huko.
Haya tena.
Kila siku mimi nambebea.
Naye abebe leo.
Naelewa abebe.
Haya, subirini kwanza niwahusie. Mwanangu, kuwa makini na hii dunia. Sawa? Yaani uwe makini. Wewe ni mtoto wa kike sasa. Na wewe, huyu ni dada yako. Dada yako kabisa. Yaani wewe baba yako na mimi hapa ni tumbo moja, tumekaa mgongo mmoja. Si unanielewa? Kwa hiyo wewe uwe mchunga wa huyu na huyu awe mchunga wa wewe. Kila mtu amchunge mwenzie. Mkishatoka shule mtafutane. Wewe mtafute dada yako alipo na dada naye mtafute kaka yako alipo, ili mrejee pamoja hapa nyumbani. Sawa?
Sawa.
Haya. Kila la heri.
Asante, asante shangazi.
Haya mama, baadaye.
Haya. Hela za shule si mlichukua eh?
Eh.
Haya.
Naila, nimekutafuta sana shuleni sijakuona. Mbona uko hapa? Alafu unaonyesha dhahiri kwamba hauko sawa.
Sahil.
Sahil? Amefanya nini Sahil?
Hivi ulimpatia kile kitabu chake Sahil?
Ah, no, hapana. Sahil sijaweza kumpa kitabu kwa sababu hajaja shule.
Okay. Kumbukumbu yangu ya mwisho hapa ndio nilipoonana na Sahil. Hivyo nilipofika mazingira haya yananiumiza sana, kwa sababu alikuwa ni rafiki bora sana kwangu. Lakini angalia, Safina ameondoka bado mdogo. Safina ametuacha tukiwa bado tunampenda.
Naila, mimi nataka kujua kitu kimoja. Wewe unalia kwa sababu ya Sahil au unalia kwa sababu ya Safina?
Please. Unajisikia unachokiongea wewe? Wakati nataja jina la Sahil, sidhani kama uliona chozi langu. Wai Safina? Alafu unaita mada za Sahil nini?
Okay. Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi naomba tu nikwambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu kamwe hakuwahi kukosea. Mwenyezi Mungu anatenda kwa sababu maalum. Naila, hauwezi ukaubadili wakati au matokeo kwa kulia. Unachofanya sasa ni kutengeneza maisha mapya, kwa sababu kuna maisha mapya baada ya msiba. Na kuomba uwe sawa, na kuahidi nitakufuta machozi wakati wote. Kuwa sawa Naila. Okay, naomba turudi shule. Sawa basi, tabasamu kidogo tu. Hiyo haswa ndo sura yako halisi. Twende darasani.
Yusufu, mbona hapa?
Dada, naokota vifuu nimpelekee mantilie akanipe chakula.
Kwa nini umpelekee mama ntilie vifua akupe chakula wakati mimi nyumbani chakula nimepika?
Unajua kabisa shangazi hanipendi. Hata kama ningeenda kula angenipa chakula kidogo sana.
Kuhusu chakula ondoa shaka. Sasa unasema mama anakupa chakula kidogo? Basi twende nyumbani. Usiposhiba tu niambie, dada sijashiba, nakupa chakula changu unakula.
Dada, shangazi akijua je, atanipiga?
Mama hata yupo kaenda kwenye vikoba. Kwa hiyo twende tukale chapchapu, tuoshe vyombo, tutulie. Mama akija hata hatojua. Twende.
Ilo roba si uliache. Ili liache tu.
Hapana dada, siwezi nikaliacha roba langu.
Na basi eti nikusaidie kubeba. Lakini ungeliacha tu hapa hapa, usi uchafu tunaupeleka nyumbani huu. Twende basi. Twende.
Mimi sipo sawa, na ndio maana nimekuita tukutane hapa. Sipo tayari kumuona mtu ananichanganya au ananivuruga akili yangu. Yule kijana wa shule, mwanafunzi wangu mwenyewe, lakini ananichanganya. Simu, kila ninachokifanya amekuwa kikwazo upande wangu. Leo nimeenda shule kwenda kumsaka yeye, na nimetega mitego yangu pale shuleni, hajakanyaga hata mtego mmoja. Sasa nahitaji nikukabidhi mzigo, nahitaji nikupe dawa ambayo utaenda kufukia njia ya panda. Sijui tunaelewana?
Sawa.
Mimi sihitaji mzaha, mimi naitwa Kipombongo, sijawahi kushindwa na kitu hata siku moja. Sahili atapita kwenye kona ya shule pembezoni, nenda pale kafukie hiyo dawa, na usitoke hilo eneo mpaka uhakikishe kakanyaga. Atatokea mashariki kuelekea magharibi. Wewe kutega kwako, nenda katege kuanzia magharibi kuelekea mashariki. Hakikisha kitobo chako kinaangalia magharibi. Sawa sawa.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Napendaga mwenzio mambo kama hayo wewe. Mimi nikiona mtu anafurahi nakasirika. Yaani mimi muda wote tu natakaga mtu nimtesetese liteseke. Simpendi mtu akiwa na furaha furaha. Oh.
Wewe unaongelea hapa, mimi naongelea hapa. Nenda kafanya nilichokuagiza. Changamka. Mimi ni mwamba, sijawahi kushindwa na kitu. Mimi ndio Kipombongo.
Kweli nakwambia, ujue mimi nimechoka mwenzako. Kwanza miguu inaniuma, unajua?
Wewe tena Naila kwa uvivu. Yaani kasafari kadogo tu Naila, kutoka pale shuleni mpaka kufika hapa. Tayari mamangu umeshachoka. Alafu isitoshe unapokwenda wala sio mbali na nyumbani. Na ndio maana Naila nakuombeaga fanya mazoezi mama. Hebu ona sasa, safari ndogo tu umeshachoka.
Nimechoka.
Acha uvivu. Unapokwenda sio mbali. Mimi naona hapa tuachane, nikuache wewe wahi nyumbani na mimi niwahi nyumbani.
Umeona sasa mambo yako. Kwenda tu hapo tu kidogo hapo, nini kinakusumbua?
Naila, kwenda nyumbani kila siku sio picha nzuri. Alafu jua kwamba nahitaji tu kumake status yako iwe good. Unajua kwa sababu gani? Hivi kila siku nakupeleka nyumbani mama. Kila siku watu waone tu sisi tu ndo tunaenda pale. Yaani it means kwamba shule nzima Naila unasoma na mimi tu.
Kwani mimi nani kwako?
Of course ni mpenzi wangu. Oh, Sahil. Vipi bro?
Oh, vipi?
Ah, Sahil. Vipi bro?
Safi.
Kwema kabisa?
Fresh.
Poa. Naona leo mzee umeamua kupiga chimbo.
Hamna, nimeamka tu nikawa sipo sawa kama inaniuma hivi. Kwa hiyo kama nitulie kwanza.
Oh, pole lakini. Au umepima malaria?
Hapana, sijapima lakini naendelea vizuri, kwa hiyo nikaona sio mbaya. I wish tomorrow shule imepatikana.
Yeah. Ah, okay.
Ah, MK. Ah, Huyo.
Yaani mwenyewe kavaa miwani anajiona.
Aisha vituko yani. Sawa.
Sahil, hata hivyo imekuwa kama bahati kukutana hapa. Kwa sababu hata kama tusingekutana hapa, lazima tu ningekutafuta. First of all, nina kitabu chako hichi hapa ambacho nimekuletea.
Sawa.
Lakini pia kuna barua ambayo mkuu wa shule amenipa nikupatie.
Barua?
Yeah, hii hapa.
Inahusiana na nini hiyo barua?
I think tutakuwa umefukuzwa shule.
Hafidh, kwa nini nifukuzwe shule?
Sahihi, hata mimi mwenyewe sifahamu, kwa sababu mkuu wa shule ameniita ofisini akanipatia hii barua na akaniambia mimi nikupatie wewe.
Hafidh, yaani bado sijaelewa sababu za msingi. Kutokufika shule siku moja mtu anaweza kufukuzwa shule?
Ushauri tu ambao naweza nikakupatia ni vyema ungefika shuleni ukaonana na uongozi, utapata mwafaka wa maswali yako.
Sawa, nipatie barua.
Sahil, cool down bro.
Sawa.
Okay, sawa. Kila la heri.
Pole.
Sawa. Naila, mbona unamtazama Sahil kwa macho ya mahaba kiasi hicho?
Mimi sioni kibaya ambacho nimekifanya hapo.
Naila, tambua mmoja kati ya wanawake ambao nawaamini sana na kuamini sana Naila, na sitegemei hata siku moja utakuja kuivunja imani yangu kwako. Kweli kwa macho ambao unamtazama Sahil naye,
Mimi sijaona kibaya ambacho nimefanya hapo, na wala sijaona jicho ambalo ile unazungumzia kuwa nimemaanisha hivyo.
Naila, kumbuka hata mimi pia nina moyo. Nisipokuonea wivu nitamuonea nani wivu? Kwa jicho lile lilomkata Sahil pala mahaba, alafu nisione wivu Naila? Seriously?
Hebu acha kuwa kama mtoto. Unajua ni mkubwa. Acha ujinga.
Naona unanijaza tu Naila.
Simwangalii tena kwa macho hayo, na nakuhakikishia sitamwangalia mtu yoyote zaidi ya kuangalia wewe, kipenzi changu.
Ona unavyonijaza sasa. Alafu mwisho wa siku uje unipindue pindue. Naila, tamshusha mtu mabega mimi mama.
Wewe tena.
Okay, sawa Naila. Acha mimi niwahi nyumbani na wewe wahi nyumbani. Lakini kesho hakikisha unawahi shule basi. Sawa.
Na wewe kuwa makini, usije ukafanya vitu ambavyo umenihisi nimefanya hapo afu ukafanya kweli.
Huo wivu kisa wewe umenifanyia. Wahi nyumbani bwana, kesho tutaonana.
Ah, poa.
Okay, bye.
Bye.
Okay. Naila.
Sahil.
Sahili, huu mtego ni wa kwako, tunakuwekea hapa, ukipita tu. Asa hivi anapita. Sahili, Sahili, njoo, njoo. Una ujanja.
Shikamoni.
Marahaba.
Hapana, haiwezekani.
Sasa ndo nini? Yaani bado hivi chini. Mani. Siku nyingine leo tuondoke zetu.
Pole. Pole Mwasha. Sasa kwani ulikuwa uoni eh? Unatembeaje sasa hivi? Aya, nyanyuka. Mkitembea mwangalie na chini. Halo.
Ah, Safina. Ah, sasa nisikilize. Njoo moja kwa moja mpaka hapo njia panda. Ukifika hapo njia panda, usiende njia hii ya mbele, njoo njia hii ya nyuma, barabara inayoshuka hiyo. Utakuja kukuta Saili ameanguka. Unachotakiwa sasa umnyanyue Saili, tahadhari, usiende mbele hata hatua moja, urudi naye nyuma. Umeshanielewa?
Eh, nimekuelewa baba.
Tahadhari, nakupa tena, usiende hata hatua moja mbele, unatakiwa urudi nyuma, alafu ugeuke uondoke naye. Nakuuliza, umenielewa?
Haya, naenda sasa hivi baba.
Sawa.
Sahil.
Mama.
Nyanyuka mwanangu. Pole. Usije ukapiga hata hatua moja kwenda mbele. Sawa? Hayo ni maagizo ya babu yako Mzee Kama. Sahil hayuko sawa, mwache akapumzike.
Tokea nianze uchawi wangu sija kukutana na maajabu kama ya leo. Maana ulivyonipa ule mzigo nikaenda mpaka pale nikafanya ninavyojua mimi, akaja alivyokuja tu anafikia bado hivi ili akanyage. E bwana, alikula mtama chini pu, mpaka mwenyewe nikashangaa, huyu vipi, kuna nini leo?
Mimi nafahamu kila kitu, kila kitu kilichotokea mimi nakifahamu. Huyu anajiita shujaa au jemedali. Mimi ni kipombogo, sijawahi kushindwa na kitu, sijawahi kushindwa kitu chochote. Mimi ni mwamba. Ninachotaka kukisema tu, tunapigana vita kuanzia kwetu kwenda kwake. Hatuwezi kupambana na matawi, sisi tunashindana na shina, na tukilishinda shina likianguka chini, matawi yanakuwa hayana kazi. Sasa tunaenda kupambana na huyu anajiita jemedari, huyu anajifanya yeye shujaa. Ninachotaka Inabidi tuchote unyayo wake na tuufunge katika kitambaa cheusi. Sijui umenielewa?
Yaani hapo nimekuelewa, yaani hata sasa hivi.
Lakini mume wangu, hivi hivi mnavyovifanya mnapata faida gani? Vinasaidia nini hivi vitu? Acheni
Wewe kelele wewe. Wewe ndo maana umekonda konda we, unenepi. Uchawi unanenepa. Nione mwenzio unavyonenepa. Nanenepa kwa ajili ya uchawi. Angalia mwili wako hata steki hauna.
Boga, mimi ndiye nilikutuma kazi, mimi ndo nilokufundisha kazi. Achana na huyu, na wewe ndo msimamizi mkuu wa hili jukumu. Huyu achana naye.
Twende.
Nahitaji muifanyie hiyo kazi.
Sawa.
Naweza mkaenda.
Twende huko.
Mimi ni mwamba, sijawahi kushindwa na kitu kipombongo.
Mama, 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 ah, nione, ah, oh, la, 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 la. Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya, Mola nione wanadamu wabaya, nione, ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Ah, wamekufuru. Ah, wanadamu, mama, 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 mama.
Mke wangu, mbona bado upo hapa? Haujaenda kufanya ile kazi niliyokutuma? Nakuuliza tena, ile safari niliyokutuma bado haujaenda?
Kwani mume wangu, mimi nikienda nisipoenda nasaidia nini? Sina msaada wa aina yoyote. Ah, mi siendi bana, msini mtu mwingine, mi siendi.
Sasa nisikilize, Boga anakusubiri ili mwende mkachote unyayo wa mzee Kama. Sasa kama hautaki kwenda,
Sasa hizi nywele wewe unazipeleka wapi eh?
hizi nina kazi nazo. Kuna kitu nataka nizifanyie kuhusu wewe. Wewe si jeuri, hautaki kwenda eh?
Sawa basi nitaenda, ila naomba uniahidi kitu, nikienda unanipatia hizo nywele.
Hiyo najua mimi.
Kisusu, Kisusu.
Mama, unaniita?
Hapana.
Kisusu mdogo wangu, njoo nisaidie, nipo chumbani kwa shangazi uvunguni wa kitanda.
Mbona kama hii sauti ya Dazubeda aliyepotea mwaka jana?
Wewe, mbona darasani?
Ndugu yangu, huyu binadamu sio wa kawaida. Kwa sababu gani? Umeona wapi binadamu hana unyayo? Wewe umeshawahi kuona wapi?
Kiukweli hata mimi ananishangaza. Binadamu gani anatembea hana hata unyayo mguuni? Huoni?
Wewe ngoja, angalia hapa pale. Sasa kapita yeye pale.
Mimi nikisemaga wewe mume wangu, mimi sitaki kufanya ushirikina, hataki hata kunisikia. Na kila nikimwambia mimi siwezi, mimi sijazaliwa kwenye maadili haya, ananilazimisha. Sasa basi, sitofanya tena hii kazi. Leo ndo mwanzo na mwisho. Sitaki, nitakuja kufa bure mimi. Wewe mtu gani yule? Ah ah, sitaki.
Basi sawa, nisikilize nikwambie, kama kazi yenyewe ndo hii, Kipombogo aje kufata mwenyewe, yaani aje afanye mwenyewe kabisa. Mimi nimeshindwa, siwezi kumfuatilia mtu ambaye hana unyayo.
Sawa, hilo ni wazo zuri.
Sawa, tusibishane hapa njiani, naomba tu tukampelekee majibu mwenyewe ayafanyie kazi.
Hilo ndo neno.
Kipombogo, tokea nianze uchawi wangu sijawahi kuona uchawi sugu na konki kama huu. Yule mzee hana unyayo. Hili limenishangaza sana na limeniumiza pia. Mimi sijawahi kuona uchawi design gani. Na kama hivi Kipombogo, mimi nimeshindwa.
Kama Ramadhani kama. Huyu ni mkuu wa wachawi katika kijiji cha Mkalialonge, na anafanikisha mambo yake, anatoa kafara, na ndio maana mambo yake yanafanikiwa. Tusiwe tayari kuanguka.
Sasa na sisi tuwe tayari kutoa sadaka ya kafara ili tufanikiwe katika mambo yetu, tumshinde, tuweze sisi kupata nguvu zaidi na tuweze kumshinda katika mamlaka yake. Inabidi tutoe kafara ya damu zetu, inabidi tutoe kafara ya watoto zetu. Mimi nitamtoa mwanangu Sarafina kafara.
Hapana, mimi sipo tayari. Yaani unataka tumtoe mtoto kafara?
We, mimi ndio baba mwenye mtoto, nimekwambia nitamtoa mwanangu Sarafina kafara.
Kipombogo, achana naye huyu. Mimi nipo tayari. Unajua nyumbani kuna hazina yetu ile. Ile inafanya nini? Si bora nitoe kafara tu niwe mkubwa.
Nisikilize mke wangu, lazima tumtoe kafara mtoto wetu. Mtoto wetu Sarafina lazima tumtoe kafara. Tunahitaji ukubwa, tunahitaji tushinde katika hii vita. Wewe upo tayari unaenda vitani alafu unashindwa vita? Unaelewana?
Ndio. Kama nitakuwa tena mimi sina kizazi, ina maana ndo nife mgumba?
Endeni, kumbukeni, tunataka tutoe kafara ya damu zetu.
Sawa, twende.
Tatizo lenu ni lile lile. Huwa ninapotoa mimi agizo langu natakiwa nifanyie kazi. Kama ile siku Saili nikamtuma akaenda kuharibu. Sasa sitaki jambo lile litokee. Sasa nawaambia kwanza, pole sana Saili kwa matatizo yaliyokukuta na mwalimu kukupa barua wakati mwenyewe ukwenda shule, yule kampa yule, yule kampa yule. Ile ilikuwa kama nusura kwako, kwa sababu kama angekupa mkono kwa mkono, kwa sasa hivi hatupo pamoja na wewe, lakini ilikuwa kama Mungu kuleta nusura zake, na kile kitu kilichochimbwa pale barabarani pale, nilivyoona mjukuu wangu atapotea, nikaingilia kati, kwa kupiga mtama, ukaanguka mbali, lakini kama ungekanyaga pale, basi ulikuwa umekwisha.
Sasa babu, wewe uliwezaje yani ukiwa huko mbali kijijini alafu ukanikata mimi mtama nikiwa huku?
Si nimekuambia nimekuja pale kama upepo. Unajua upepo spidi yake? Acha wewe, upepo na spidi kali. Hapa tulipo hapa kilomita 300 sekunde tu mtu kafika, sio dakika, sekunde ni mtu kishafika. Wewe babu nini wewe? Ngojea tu babu, endelea kusoma soma, alafu kuwa kidogo hivi nikupe vitu nayo starehe. Kwa mara nyingi sana napo hapa maagizo sahihi, huwa makini. Kivuruga tu tunaweza tukamkosa kabisa Safina. Niletee maji. Si nimekuambia nimekuja pale kama upepo. Unajua upepo spidi yake. Mimi nafanya shughuli zangu, lakini ikinijia tu picha ile yule yule inapotokea tu, basi na mimi niko pale pale. Wewe ulikuwa una ujanja wa kuanguka wewe, sababu kile kitu ulikuwa tayari kile. Sema wanaletea mchezo kwa familia yangu.
Mungu akuweke babangu, maana vita kali.
Njoo babu, tulia hapo hapo.
Ah, kama Ramadhani kama. Sasa basi, ondokeni na shangazi yako. Ukifika pale shule mgawane. Shangazi yako aende kwa walimu, wewe takiwa uende kwenye vile vyoo vya kina mama, usiingie katika vyoo vya wanaume wenzio. Kwa vile vya wanawake, kwenye mlango ule ule, ile siku ulipochimbua kile kitu, ingia choo kile kile, nenda ukafanya haja zako mle ndani. Umeshasikia? Ukafanya haja zako mle ndani, alafu toka mle. Ukitoka endelea na shughuli zako huko nje, kwa shangazi yako. Nakupa masaa haya, utaipata habari yao. Alafu shangazi yako kule shule kule hakuna kazi baba, kazi imekwisha. Shule utarudi na utaendelea masomo yako kama kawaida. Kwanza watakapomwona shangazi yako watafurahi, pia watashangaa hata kukuuliza. Kajiandae muondoke na shangazi yako.
Sawa.
Na mimi pia hapa naondoka narudi kijijini.
Ah, babu, kwa nini usitusubiri hata tuende kidogo huko shule turudi, hata ujue matokeo ya kule kilichotokea ni nini?
Sasa kuna nini tena babu? Nimeshamaliza kila kitu.
Baba, sasa unatuachaje yani? Ungesubiri kweli kama anavyosema Sahil.
Hapa nimeshamaliza babu. Wewe enda zako shule, walimu watakuona, utaendelea na masomo yako kama kawaida, mjukuu wangu. Hakuna lolote tena. Wakifika walimu wenyewe watakufurahia. Sema Safina, mimi niwaache bwana.
Abe baba.
Ah, endeleeni.
Haya baba, ngoja mimi nimsubiri maana sina cha kujiandaa, naenda hivi hivi kama nilivyo.
Haya, sawa sawa.
We Kisusu, hivyo viatu ndo kakuletea Mama Samia?
Ndio.
Hem tuone. Vizuri. Sasa hivi saizi yako si saizi ya mwanangu Doli hivi. Angekuwa mwanangu hapa Doli, sasa angejaribu hapa. Hii yani hii saizi yake kabisa hii.
Lakini shangazi, nilivyokuwa hotelini na kula chakula nilisikia sauti ya Dazibela inaniita.
We koma. Tena ukome. Kwa hiyo kama ukisikia nimetoka zangu chumbani na mudi tu ya kuongea na wewe, lakini usinikorofishe.
Kweli shangazi, tena aliniambia hivyo chumbani.
We koma! Chumbani wapi? Chumbani wapi? Wewe mikopo yako hiyo inakuzinguaga wewe. Wewe humu ndani kumekushinda. Toka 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 toka. Toka. Mbwa wewe. Nani?
Madam.
Ndiyo, karibu.
Asante madam. Nimekuja na tatizo moja.
Shida gani tena?
Mwanangu Sahil amefukuzwa shule. Kwa hiyo nimekuja kuuliza tatizo ni nini?
Kufukuzwa shule? Sisi taarifa ya Sahil kufukuzwa shule hatuna hapa.
Labda
kwa sababu kafukuzwa na mkuu wa shule, wewe mwache, nitajaribu kuongea naye ili tuangalie nini, tupate mwafaka na nini kinaendelea pia.
Basi sawa mwalimu.
Haya, asante pia.
Haya, kazi njema.
Haya, asante.
Oh, la Ona mimoyo puma, mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea? Swatanizikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama.
Wewe.
Umenistua.
Kifaranga we mwewe, usinache
Pole.
Vipi, uko poa?
mwenyewe nita
Safi, vipi?
Safi.
Mbona umeniita huku?
halinisharukani wa ubavuni, nyonga
Kuna kitu kizuri nataka nikwambie.
Okay, niambie.
sabuni, nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kingi, nikampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kuzani nyama na zikuta chini. Naonewa, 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 naelewa, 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 naonewa, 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 naelewa,
Siwezi kusema, ila jaribu kutazama mboni za macho yangu ili ugundue kilichomo moyoni mwangu.
Sasa mimi nawezaje kuona huko?
naelewa, naelewa, moyo wangu na nikazama kwa
Wewe si umetoka hapo sasa hivi.
Unaweza kuja kutazama.
kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kuzani nyama na zikuta chini. Naonewa, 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 naelewa, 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 naonewa, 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 naelewa, naelewa, naelewa.
Vipi sana? Nikitazama mboni za macho yako najiona mimi tu.
Wewe ndio unayeishi ndani ya moyoni mwangu. I love you.
Yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea? Swatanizikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama. Mikifaranga we mwewe, usinache mwenyewe nita hali nitasharukani wa ubavuni, nyonga sabuni, nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kingi, nikampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kuzani nyama na zikuta chini. Naonewa, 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 naelewa, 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 naonewa, naonewa, naonewa. Yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea? Swatanizikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama. Mikifaranga we mwewe, usinache mwenyewe nita hali nitasharukani wa ubavuni, nyonga sabuni. Kama nyota yangu imefifia, angani minuru inatokea wapi? Mbala mwezi umenikimbia, hiyo furaha naitolea wapi? Wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya.
Sahil, nisaidie. Sahil! Nisaidie. Sahil!
Toka. Ingia ndani. Ingia ndani. Wewe. Hilo darasa. Toka.
Vipi mwenzangu, hii hali inaendelea hapa shule unaionaje?
Kimsingi kikweli hii hali inatuumiza sana. Yaani mara usikie kuna makelele, mtu anapiga makelele chooni, mara watoto wamedondoka, mara unakuta tena kuna wanafunzi wamefariki. Kimsingi inatuharibia sana katika tasnia yetu hii.
Ni kweli. Unajua mimi kinachoniumiza kichwa zaidi ni ile sauti ile ya "Fina nisaidie", yaani hizi sauti zinazotokea tokea. Mimi hiyo yani hicho mimi ndio kinanimaliza hadi nguvu.
Ni kweli, na unajua mbaya zaidi, serikali yetu haiamini sana masuala ya ushirikina. Yaani sijui hata tunafanyaje katika hili. Kimsingi tuna haja ya kuona namna gani tunaweza tukalifanya.
Sasa hivi mko
Salama. Madam. Sir Jaidan.
Naam teacher.
Huu ni muda wa kipindi na nyinyi ndo walimu. Acheni hicho kitu mnachokijadili, hakina msingi, kitawapasua kichwa.
Ndio mkuu.
Fanyeni kazi kwa bidii, nenda kafundishe darasani.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione.
Mama umeondoka, baba umeondoka, hata pia da Zubeda amepotea katika hali ya kutatanisha.
Macho nipa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
Napigwa.
Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru.
Kisusu,
Wanadamu wamekufuru.
Kisusu, mbona upo huku?
Siwezi kurudi nyumbani.
Kwani bado tu unaogopa kurudi nyumbani kwa sababu ya mama?
Nikienda nyumbani shangazi atanipiga.
Hawezi kukupiga. Twende, mimi nitaenda kukuombea msamaha. Kwa hiyo nyanyuka, twende nyumbani.
Nikienda shangazi atanipiga.
Hata kama mama ni mkali sana kwako, lakini usichukue maamuzi kama haya kuja kukaa huku. Kwa hiyo nyanyuka, twende nyumbani.
Alafu upo peku peku.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya. Maridhiki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako, changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi anayetoa
Ipsam,
Yes sir.
sitamani kutumia tafsida wala maneno ya nahau jinsi ya kuwakilisha moyo wangu kwako, lakini nimeamua kukuchukulia zawadi ndogo kwa ajili ya kumbukumbu ya mapenzi yangu kwako. Naomba nikukabidhi kama hautojali.
Hapana, siwezi kupokea hii zawadi.
Ipsam, ina shida gani hii zawadi?
Good afternoon, sir.
Good afternoon, how are you?
Good afternoon.
Good afternoon. Lakini Ipsam, hii zawadi haina shida yoyote.
Siwezi kupokea hiyo. Na asante kwa mafundisho yako. Naomba ni darasani.
Ipsam. Ipsam. Priska. Priska.
Madam, karibu. Sit down. Nakusikiliza madam.
Asante mkuu. Mkuu, samahani, mamake na Safina kaja, amekuja kusema kwa Sahil amefukuzwa shule. Nilikuwa nahitaji kupata uhakika.
Mwambie Sahil aendelee na masomo.
Sawa mkuu.
Wow. Mbona unipokee?
Pokee tena. Haya babangu. Fanyaje? Haya, za huko.
Ah, shule. Mimi sijaona mwalimu aniambie chochote. Na mimi sijaona sababu ya kumuuliza.
Basi vizuri, labda hiyo imeisha.
Sema mimi sipendi bwana picha zako za story story.
Sasa kama wewe upendi na mimi sipendi.
Weka action.
Enyi wakubwa, nawaomba sana mizimu. Najua kwamba mmeniletea hii hazina kwangu kwa sababu mmeniamini. Mnijulishe hii hazina ni hazina ya namna gani, kwa sababu hata mimi sasa hivi nimechoka kukaa na hazina ambayo siijui kwamba ni hazina ya namna gani, basi mnatakiwa hata mnionyeshe tu kwamba hii hazina tuliyokupa hazina ndio hii. Mimi na hakika kwamba nyinyi mmeniamini na mimi pia nawaamini, lakini nitakaje na kitu ambacho sikijui? Nimekaa nacho tu, sijui kwamba mna nini, sijui kwamba mna kitu gani. Niwaombe mnionyeshe basi, kwa sababu mwenyewe mmeshaniambia kwamba mnaniamini, hata mimi pia nawaamini. Ndio ombi langu tu mimi kwenu.
Safina,
Hivi mume wangu, naomba nikuulize swali tu. Ili swali lina maana kubwa sana kwangu. Mimi nataka kujua kuhusu faida ya hivi vitu ambavyo nyinyi mnavifanya, vinawapeleka wapi na vina faida gani? Ili hiyo faida mimi nikijua na mimi nijue nafanyaje, lakini siwezi kufanya kitu ambacho mimi sikijui.
Mke wangu, wewe unajua sana tantalila za mdomo, si ndio? Kumbuka mimi ndiye mumeo niliyekuoa kwa ndoa wewe. Wewe ni mke wangu halali wa ndoa. Mimi nimefunga ndoa na wewe, na mimi ndo niliotoa mahari, hivyo na mamlaka yote kama baba katika nyumba hii. Sarafina mwanangu mimi ndiye atakuwa sadaka na kafara itakayotufaa katika kazi yetu.
Kweli kabisa. Yaani wewe ukamtoa mtoto wangu mimi kafara, hicho kitu sahau tena, sahau na hakita kuja kutokea kamwe. Huwezi kumtoa mwanangu mimi kafara, labda mimi nife, lakini nikiwa mzima mtoto wangu atoke kafara. Yaani sasa hivi uchawi wako ndo hapo ulipoishia. Sikuogopi. Ushanituma sana, ushanipelekesha sana, inatosha tena, inatosha.
Mama Sarafina,
Nataka kunipiga? Sawa, nipige, nipige, nipige. Ha, kwa fikiri mimi nakuogopa nyi vipi huyu? Mimi sikuogopi. Yaani safari hii hapo ulipoingia sio sehemu nzuri. Wewe utaonekana ni mshirikina kote unakotembea huko. Wewe ni mshirikina. Cheki sura ilivyokukaa vibaya, uchawi unavyokukojolea. Sasa safari hii umechina. Yaani siogopi chochote. Siogopi kabisa. Hey. Ah ah. Hivi ana akili nyinyi huyu?
Kisusu. Kisusu. Kisusu, njoo nisaidie. Kisusu, njoo nisaidie.
Haraka iwezekanavyo nenda nyumbani kwako, nahisi kuna siri zako zitafichuka. Kuna kitu nimehisi. Changamka, toka.
Wewe mjalana wewe, usinitishe mimi wewe. Wewe. Yaani awamu hii sijui kama utabaki salama wewe.
Kisusu, mbona upo mlangoni kwa mama? Unafanya nini hapa?
Kuna mtu anaomba msaada.
Kweli. Mlango wa umefungwa.
Iris, eh?
Mama, tunasikia mtu anaomba msaada,
Kanisani hapa, eh? Natokea lini kwenye mlango wangu? Iris, unanitafuta,
lakini kuna mtu anaomba
damu imeganda, eh? Uwaga nakwambiaga nini wewe?
nisiingie chumbani kwako bila ruhusa.
We mimi naona unanitafuta wewe. Ah, iko wapi sauti? Mbona mimi sisikii? Sisikii.
Itakuwa panya.
Tokea lini mpuzi wewe? Tena nikiondoka mchezo na chumba changu sitaki, Alice.
Ethan, naomba unisikilize. Wewe kiumbe, nakuona unavyojitongozesha tongozesha shobokesha shobokesha kwa Sajida. Naomba hiyo tabia ishe.
Wewe
Hakuna cha wewe, kwa macho yangu ninashuhudia. Akikupatia zawadi nitakuvuruga.
sivyo ilivyo. Hapana, sijachukua zawadi kutoka kwake huyo mtu. Hapana. Sahil, I'm sorry. Sivyo unavyofikiria.
Lakini si alikupatia zawadi?
Yes, lakini sikuichukua. Hapana, wala sijitongozeshi kwake mimi.
Nini? Ondokeni darasani. Hamsikii au?
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako, changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wache uadui.
Sasa wewe si unajifanya cheupe, yaani mweupe zaidi ya weupe. Sasa nataka nikuonyeshe mimi ndio kikombogo, sijawahi kushindwa na kitu na hautotekewa tena.
Subiri. Tanguliza mguu wa kushoto.
Naila, I love you.
Wewe una shida gani wewe?
Ina maana Naila mpaka leo bado ufahamu kama mimi nakupenda?
Wewe Saili wewe. Hivi unakataa kuongea na mimi kwa sababu nimekataa kuwa na mahusiano na wewe ama una shida nyingine? Kwa hiyo na wewe leo ndio umeamua kuongea na mimi, si ndio? Wewe ulinikalia kimya ile siku.
Okay. Sikuwa sawa ile siku. I'm sorry.
Kama umeamua kukaa kimya, endelea kukaa kimya hivyo hivyo. Usisubutu kushika tena mkono wangu na kuja kunisemesha.
Boy, kuna shida.
Sio ndogo, ni kubwa.
Tumekutafuta kila sehemu hatujakupata.
Bora tumekukuta hapa.
Mnifute jasho kwanza maana
Mwambie kila kitu wewe.
Tumekuta Naila akilia. Tena kulia kwake inaonekana yani analia na hasira tena hasira.
Ikapigwa. Kama angalie labda tutakuta hata na vidonda pale.
Mpaka makamasi.
Makamasi wapi na wewe bwana, ile mvua.
Naira. Kwa unanithibitishia kabisa kwamba hichi nilichokiona umedhamiria kabisa kukifanya. Naira, yani una react as if kwamba haujui chochote kinachoendelea. You mean that hii ndo ice cream ambayo umeamua kunipatia yenye utamu sana kuanzia mdomoni mpaka moyoni.
Mimi sikumbuki nini kimetokea.
Mimi sio mtoto mdogo kihivyo. Alafu kumbuka mimi ni head boy wa hii shule. Umeshindwa hata kutambua thamani yangu. Umeshindwa hata kutambua ni namna gani mimi nakuheshimu wewe. Ungeniheshimisha walau kidogo basi. Haya.
Hebu jaribu kunielewa kwamba sijafanya makusudi mpenzi wangu, na unajua mimi siwezi kufanya hivyo mbele yako Hafiz. Unaelewa mimi jinsi gani ninavyokupenda, na unajua kabisa siwezi kufanya huu upuuzi mbele yako. Ni vile tu mambo yameingiliana, sijui nini kimenitokea.
Naira, yaani kabisa unajaribu kunifanya mimi mtoto mdogo. Macho yameona Naira, masikio yangu pia yamesikia. Are you seriously?
Nielewe basi, mimi sina tena kingine cha kujitetea.
Sababu kilichotokea sio kwamba nimedhamiria. Nielewe basi.
Naila, natambua unafahamu kabisa udhaifu wangu, kwamba unatambua kabisa kwamba nakupenda na chochote kile ambacho utakifanya lazima tu nitakusamehe. Sawa, mimi nimekusamehe Naila.
Kweli?
Ya, nimekusamehe. Naila, nimekusamehe.
Kipombogo, kwa mara ya kwanza nilikuona wakati unataka kumdhuru Sahil. Leo unarudia tena. Sasa leo ndio mwisho wako, Kipombogo.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu, usiniweke mipaka.